E bwana, mitandaoni wanasema hivi, Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond design kama wameachana madeni hivi, au sio? Sasa ngoja nikusanue story jinsi ambavyo ilivyo. Unakumbuka kipindi bado Tanasha Donna Oketch na Diamond hawajaachana, kipindi kile wametoa wimbo wao wa Gere design kama waliweza kuweka ile Gere challenge, au sio? Ambapo watu wengi sana waliposti clip zao kwenye ukurasa wa Instagram, lakini pia nikaona Diamond Platnumz alikuwa anazichukua clip baadhi anaziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Na aliweza kusema kwamba kwenye hiyo Gere challenge anatoa kapo tano ambazo zitafanya vizuri, alafu then atazitoa Dina, au sio? Na sasa baadaye ndo haya mambo sasa ya nini na nini yakaja katokea. So unajua tena nikisema nini na nini maana yake sitaki kurefusha story. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond wakaonekana kuzinguana, au sio? Na Tanasha akawa ameenda zake kule Kenya, vile vile Diamond Platnumz akawa na yeye na shughuli zake. Sasa design kama kwa sasa hivi watu mitandaoni wamecharuka bwana. Wanasema inakuwaje kuhusiana na zile ahadi ambazo walizitoa kwa watu kwamba bwana chezeni tutawatoa Dina sijui na nini, mambo yalikuwa ni mengi kweli. Na unakumbuka moja kati ya caption ambayo Diamond aliweza kuiandika kwamba kama unaamini kwamba Diamond ametulia, sijui andika Gere. Kama unaamini kwamba Diamond hajatulia, sijui andika sijui ni nini. Kama unaamini Diamond sijui yupo ni nini, au sio? Watu wengi sana ambao waliandika pale na nini. Sasa ilionekana kabisa kwamba wawili hawa wapo in love na mapenzi yao yanaonekana kwamba si ya kuvunjika leo wala kesho. Diamond Platnumz alikuja kuachia ngoma yake ya Jeje, au sio? Ambapo aliweza kufanya vizuri na Tanasha Donna Oketch aliweza kuisupport kwa kuiposti, lakini baadaye ndo hivyo akaja akaifuta. Why? Na sasa hivi inavyosemekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch kula alipo Kenya, yupo katika pilika pilika za kufanya show. Nimeweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, nimekuta ameposti taarifa kwamba anatarajia kwenda Uganda, Kampala kule kwenda kupiga show, na itakuwa ni show moja ambayo ni amazing kweli. Watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch ina maana tayari sasa hivi naona milango zile za rehema zimeanza kufunguka, au sio? Na watu wanadai kwamba hata kama Tanasha Donna Oketch bado hajaiva yani unajua tena watu wanasema kwamba jukwaani Tanasha Donna Oketch anakuwa hana vibe, yani anaimba kama vile anaimba kwaya sijui nini, unajua zile, yani anaimba ngojela, yani amesimama tu. Kwa hiyo watu wanadai kwamba hayupo vizuri jukwaani. Ni deni moja wapo ambalo Diamond Platnumz watu wanasema kwamba kwa nini hakumfundisha Tanasha, si unajua tena zile watu wana mambo, yani wanasema kwamba Tanasha akamwachia deni Diamond kwa sababu akufundishwa jinsi gani ya kuperform, au sio? Vile vile Diamond ameachiwa deni na Tanasha kwamba watu wale atawapeleka wapi, watu ambao aliwaahidi kwamba atawatoa ranch na nini, si unajua zile. Na ukikumbuka vizuri, baada ya Diamond kupromote hicho kitu, Tanasha Donna Oketch pia naye alikuwa anaziposti hizo clip kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu mbalimbali wengine walikuwa wanatoka Kenya, walikuwa wanatoka wapi, wana support na nini, lakini mwisho wa siku ndo hivyo wametelekezwa. Watu mitandaoni wanaulizana, bwana vipi sasa, kama ni kuachana ameachana nyie, inakuaje kuhusiana na swala letu sisi la tumecheza Gere challenge na nini, tumeposti clip nyingi sana, alafu mwisho wa siku ndo hivyo inakuja kubuma, au sio? Kuna kama yule Dulavan yeye pia aliweza kuchaguliwa, au sio, kutokana na ile clip yake ya umama mama nini, si unajua zile ya huyu ni mchekeshaji ambaye anafanya vizuri. Sasa kwenye ile ngoma yake ya Diamond ya Gere, huyu Dulavan aliweza kufanya fresh sana, aliuvaa umama na nini. Diamond akasema kwamba wewe utakuwa mmoja kati ya watu ambao tutatoka, au sio? Ilikuwa ni mwezi wa pili, akasogeza mbele akasema kwamba kutokana na kwamba ongezeko la watu limekuwa ni kubwa sana na sisi tunashindwa kuchagua kwamba ni nani ambaye anafaa nani ambaye hafai, kwa akaamua kusogeza mbele mpaka mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu ndo huu hapa hivi, ndio maana watu wamecharuka mitandaoni na kusema kwamba inakuwaje sasa, inabidi mtufanyie mpango tupate haki yetu, au sio? Sasa swali ni kwamba hiyo haki nani ataitoa kati ya Diamond pamoja na huyu mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch, nani ambaye ataitoa hiyo haki? Kwa sababu design kama kila mmoja sivyo yupo na mambo yake, au sio? Tanasha Donna Oketch hataki kabisa kujihusisha kuhusiana na ile issue ya Gere Challenge. Vile vile Diamond Platnumz naona kabisa katulia na yeye hataki kuzungumzia swala la Gere Challenge. Tanasha Donna Oketch kitu ambacho kwa sasa hivi anakuwa anakifanya ni kuposti jumbe mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram, nyingi zinaonyesha kulalamika, au sio?
Anaumia, anateseka, mapenzi yamemuumiza sana. Sasa watu wanasema kwamba wewe kwenye gele uliimbiwa kabisa kwamba Diamond katulia, inakuwaje tena sasa hivi design kama wewe ndo unaanza kuonea gere masingo ambao uliwaimbia? Kumbuka hata kipindi kile hizi skendo za kuachana zimetrendi, neno ambalo lilikuwa linatumika sana ni kwamba Tanasha Donna Oketch vipi bwana, sasa hivi wewe ndo unatuonea gere, au sio? Mara ya kwanza ulisema kwamba sisi ndo tunakuonea gere, lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba wewe ndo unayetuonea gere. Of course mambo ni mengi ambayo yanazungumziwa mitandaoni, lakini Tanasha Donna Oketch inaonekana kwamba kula lipo yuko fresh bwana, maisha yanaendelea poa, au sio? Na sasa hivi alikuwa ameweza kutusanua kwamba alikuwa ameenda Swahili Beach kule Mombasa, akiwa yeye pamoja na crew yake yote, timu yake pia. Niona kuna mdada fulani hivi ambaye alikuwa na bang nice sana, au sio? Na jamaa fulani hivi inaonekana ni kakake. So wako katika mazingira fulani hivi ambayo ni ya furaha. Tanasha Donna Oketch licha kwamba kaachwa na Diamond, lakini bado inaonekana yuko na furaha. Japokuwa za chini chini ipo, inasemekana kwamba Tanasha bwana kwenye mitandao tu anaposti picha ambazo yuko na furaha, lakini kuna zile ambazo haziposti, watu wanasema kwamba anakuwa na maumivu sana. Wanasema Tanasha Donna Oketch sasa hivi anapiga pombe, au sio? Yani amekuwa ni mtu mwenye mawazo, mtu mwenye msongo wa mawazo, anateseka, anaumia sababu ya mapenzi. Japokuwa kwenye mitandao ya kijamii anajaribu kujionyesha kwamba ana furaha, lakini behind the scene anaonekana anateseka sana, au sio? Na ni kawaida mapenzi ya watu ambao walikuwa katika mahusiano wakabahatika na kupata mtoto, kwa sababu Diamond kwa Tanasha ni baba mtoto, au sio? Ni wazazi wale walikuwa wameshapata mtoto. Kwa hiyo hauwezi ukaniambia tu kwamba eti Tanasha ameachana leo alafu kesho aonekane ni mtu mwenye furaha. No, hiyo itakuwa ni uongo huo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba nyuma pazia Tanasha Donna Oketch anaumia sana, anateseka sababu ya Diamond, lakini Diamond Platnumz yeye wala hata ajali. Kuna jamaa fulani hivi mtangazaji wa huko Kenya alishawahi kusema kwamba Diamond kwa wanawake yeye wala aga haumii kabisa kuona kwamba ameachana mwanamke. Yeye anasema kwake kwamba hajui uchungu wa mapenzi na wala aga haelewi kwamba wanawake kwa nini waga wanaumia wapi, kwamba Diamond wakishaachana naye, au sio? Yaani anadai kwamba yeye ni superstar ambaye ni anapenda ngono kweli kweli. Kwa hiyo ni maneno ambayo Diamond alishawahi kumwambia huyo mtangazaji wa huko Kenya, ni rafiki yake kweli kweli. Anaitwa Maina Kageni, au sio? Yaani mtangazaji maarufu sana wa huko Kenya. So alishawahi kutamka maneno kwamba wanawake wengi wanahisi kwamba wakiwa na Diamond ndo wataweza kumbadilisha Diamond, lakini inakuwa ina fail, au sio? Kwamba kila mwanamke anahisi kwamba yeye ndo ana uwezo wa kumbadilisha Diamond, kitu ambacho Maina alisema kwamba sio kweli, Diamond ni wa vile vile, au sio? Bwana, ni sio mwongeaji sana, dropisha comment yako hapo chini. Watu mitandaoni wamecharuka kwamba vipi bwana kuhusiana na ile gere challenge. Wa design kama watu wote wametokomea msituni, au sio? Si Diamond wala si Tanasha, wote wamekimbia. Inakuwaje sasa? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.